Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi Mwenyezi Mungu amesema kweli pale aliposema al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum, kwamba leo wamekata tamaa wale waliokufuru, min dinikum, kutoka katika dini yenu wamekata tamaa hawa. Fala takhshawuhum, msiwaogope. Wakhshawun, mniogope mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimekutimizieni pia neema zangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwamba Uislamu uwe dini yenu. Na halafu aya inaendelea, faman isturra fi makhmasatin ghairi mutajanifil ithmi fa inna Allaha ghafurur rahim. Almuhim, wamekata tamaa wale waliokufuru kwenye dini yetu, na ndio manake hawa makafiri mambo leo wanakuwa wana mangamanga sana katika kumbi hizi kwa kurudia mada zile zile miaka na kaka, mada ni hizo hizo. Ni dalili wazi kwamba watu hawa midomo yao inalipwa mapesa mengi kwa ajili ya kutengeneza fitna. Nimemsikia beberu mmoja wa fitna humu ndani akisema kwamba Shia hawawezi kuthibitisha kwamba wanawafata Ahlul Bait alayhimussalam. Jitu ambalo halikusoma linajifanya limesoma linafaa kupuuzwa, lakini kwa sababu wako wengi humu ndani ambao watatamani kujua ukweli, basi nimeonelea nikuleteeni kitabu kimoja tu leo, ingawa viko vingi vinavyothibitisha kwamba Shia, maulama wa Kishia wamechukua kwa maimamu wa Ahlul Bait alayhimussalam, na kuna ushahidi kwamba maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa hawakupatapo kuchukua kwa maimamu wa Ahlul Bait alayhimussalam. Mada hii nimeitoa kwamba maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa kina Maliki, kina Shafi, kina Hanafi na wengineo, wafuasi wao wanakataa kwamba hawa hawakusomeshwa na Ahlul Bait wala hawakuchukua chochote kwa Ahlul Bait alayhimussalam. Na haya yamethibiti katika kitabu cha Minhaj Sunna cha Ibn Taymiyyah alichokuwa akimrudi Allama al-Hilli, alipomfanyia raddi Allama al-Hilli, kwa sababu Allama al-Hilli aliandika kitabu kinaitwa Minhajul Karama na Ibn Taymiyyah akaandika kitabu kinachoitwa Minhaj Sunna kumfanyia raddi Allama al-Hilli. Katika kitabu chake Ibn Taymiyyah ya kumradi Allama al-Hilli, kila mara Allama al-Hilli anaposema kwamba maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa wamesoma kwa Ahlul Bait alayhim salam, wamechukua fatwa kwa Ahlul Bait alayhim salam, Ibn Taymiyyah anakuja anaradi, anasema hapana, hakuna imamu yoyote wa Ahli Sunna wal Jamaa ambaye amechukua fatwa zake kwa Ali wala kwa Imam Hasan wala kwa Fatima wala kwa Hussein wala kwa Al-Baqir wala kwa Sajjad wala kwa As-Sadiq alayhim salam. Kwa hivyo na sisi tutasema vile vile kwamba maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa hawakuchukua chochote kwa Ahlul Bait alayhim salam. Kwa hivyo walikuwa ni wafuasi wa Abu Huraira tu na wengineo. Naam. Lakini Ibn Taymiyyah amekuja kuthibitisha kwa uwazi kwamba Shia wanawafuata Ahlul Bait alayhim salam. Maulama wa Kishia wote wakubwa wanachukua fatwa zao kwa maimamu Ahlul Bait alayhim salam. Kwa hivyo yule chunusi yule wa kishetani yule anayepita pita katika kila ukumbi kwa ajili ya kuweka fitna ajijue tu kwamba yeye hakusoma. Unajua kuna watu wengine inabidi waambiwe kwamba nyinyi hamkusoma. Naona? Kwa hivyo fungua kitabu kinachoitwa Ar-Raddu ala Subki fi Mas'alati Ta'liqi Talaq. Kitabu hichi kimeandikwa na bwana wako na mtume wako Sheikhul Islam ambaye mnamuita Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ndiye aliandika kitabu hichi kumfanyia raddi Allama Subki ambaye ni alimu wa Ahli Sunna wal Jamaa. Sijui msuni gani huyu anamradi msuni mwingine, lakini hichi kitabu kakiandika Ibn Taymiyyah kumradi Imam As-Subki ambaye alikuwa ni Ashaira. Na kwa hiyo kitabu hichi kinachoitwa Ar-Raddu ala Subki fi Masalati Ta'liq at-Talaq, juzuu ya pili, tahqiqi Abdullah bin Muhammad al-Mazru', naam, chapa ya Daru Ibn Hazm. Nafungua ukurasa wa 697. Naam, tunasoma maneno ya Ibn Taymiyyah yanayothibitisha kwamba Shia ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, licha ya yule domokaya kuja katika kumbi hizi kudai kwamba Shia hawawezi kuthibitisha kwamba wao ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hivyo nimekuletea maneno ya bwana wako, maneno ya mtume wako, maneno ya Mungu wako Ibn Taymiyyah ambayo yanathibitisha kwamba Shia ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa hivyo yasikilize vizuri. Kwa hivyo ukisoma kitabu hiki juzuu ya pili, kitabu cha Ar-Raddu ala Subki fi Mas'alati Ta'liq at-Talaq, juzuu ya pili ukurasa wa 697, anasema hivi: fahaulai yakhtaruna fil hilf bil itq annahu la yazlumu wala kafara fihi. Ibn Taymiyyah.
Hapa anazungumzia habari ya ta'liq at-talaq kama yudhkaru dhalika an Daud, kama inavyotajwa hayo kutoka kwa Daud wa man wafaqahu, na wale waliomwafiki Imam Daud huyo adh-Dhahiri. Asawa ablaghu min dhalika qawlu Abi Abdurrahman ash-Shafi'i, ilichokuwa wazi zaidi ni kauli ya Imam Shafi'i alayhi salam, wa man wafaqahu ka Ibn Hazm, na wale waliomwafiki Imam Shafi'i kama vile Ibn Hazm min ahli sunna, miongoni mwa ahli sunna. Kisha anasema sasa, hapo ndio mahali shahidi wake al-Mufid, na kwa Allama al-Mufid wa Tusi na Tusi wal Musawi na Musawi wa ghairihim min shuyukh Shia, na wengineo miongoni mwa mashekhe wa Kishia. Endelea kusikiliza vizuri. Wahum, hao maulama wa Kishia, yankuluna dhalika an fuqahai ahli albayt, wananukuu hayo waliyoyasema, waliyotolea fatwa kwa maulama na mafuqaha wa ahlul bait alayhimus salam. Yani walikuwa wanachukua kwa nani? Kwa maimamu wa ahlul bait alayhimus salam. Kwa hivyo kama jambo hulijui, siku zote nakwambieni ulizeni, msipayuke tu katika kombe hizi. Naam, anaendelea kusema Ibn Taymiyyah, wa ma'lumun anna khilafa a'immat ahlul bait ka Abi Ja'far Muhammad al-Baqir wa Ja'far bin Muhammad mu'taddu bihi biittifaqi al-muslimin. Naam, wa ma'lum, kinyume na maimamu ahlul bait, kwa mfano kina Imamu Abi Ja'far Muhammad al-Baqir wa Ja'far bin Muhammad mu'taddu bihi biittifaqi al-muslimin, hao ni ada fatwa zao kuchukuliwa kwa itifaki ya Waislamu. Naam, Ibn Taymiyyah waambie tena, anasema nini katika ukurasa huo huo 697, fa inna haulai min akabiri a'immatil muslimin, kwa sababu hawa kina Imam Baqir, Imam Jaafar as-Sadiq, Imam Baqir na Imam Jaafar bin Muhammad, hawa wote hawa ni katika maimamu wakubwa wa Waislamu, wa min saadati ahlul ilm wad-din, na ni viongozi wa kidini na ni viongozi wa elimu, ni maulama. Angalia vizuri. Wa in kanat rafidhatu, hapa anakuja maneno yake Ibn Taymiyyah, pamoja na kwamba Rafidha taghlu fihim ghuluwan batila, marafidhi wanapindukia mipaka juu ya maimamu hawa, kupindukia mipaka ambako ni kwa batili. Pamoja na kwamba wanapindukia mipaka, Ibn Taymiyyah hajakataa kwamba mashia na maulama wao wanawafuata Ahlul Bait alayhimus salam. Naam, kashindwa kukataa jambo hilo kwa sababu ni kweli ulio wazi kwamba Shia wanafuata Ahlul Bait alayhimus salam. Fadhalika la yamna'u min ma'rifati aqdarihim, yote hayo asema hayatuzuii sisi kujua kadri za maimamu hawa. Naam, kaghuluwihim fi Ali, kwa mfano wanapindukia mpaka katika kumsifu Imam Ali radhiallahu anhu, wa ghuluwi nasara fil Masih, na kwa mfano wa manasara walivyofanya ghuluu kupindukia mpaka kwa Nabii Isa alayhi salam. Anakuja sasa warafidhatu yaj'alunahu ma'sumina karrasul, hiyo ndiyo ghuluu yasema ati mashia wanawafanya maimamu kuwa ni maasumina kama mtume. Ya salam. Wayajaluna kulla ma qaluhu qaluhu naqla anir rasul. Naam, ni kweli mashia wanaamini kila walicho kirawi Ahlul Bait alayhi salam wamekinukuu kutoka kwa nani? Kwa mtume, alimradi tu kiwe kija khtilafiana na Qur'ani al-Karim. Anaendelea Ibn Taymiyyah kusema wayajaluna ijma'a ta'ifatum hujjatun ma'suma. Ni kweli mashia walialia kwamba ijma' ya maimamu ni hoja, na ndio maana fatwa zote za maraji lazima ndani yake iwemo kauli ya maasum ya imam. Kama wewe hujui, basi nukta hii ameidiriki shekhe wako Ibn Taymiyyah. Naam. Wa ala hadhihi al-usuli thalatha, kutokana na vitu hivi vitatu ya msingi, banu shara'i'a dinahum, wamejenga sheria dini yao hao marafidhi mashia wamejenga katika kuwafuata nani? Ahlul Bait alayhim salam. Lakinna jumhur ma yanqulunahu min ash-shari'a muwafiq liqawli al-jumhur al-muslimin, asema mengi ya sheria wanaoyanukuu hao Shia hao maulama wa Kishia yanaafikiana na kauli ya jamhuri za Waislamu. Ibn Taymiyyah anazidi kuambieni, bado hamjaingia akili tu. Asema fi ma huwa muwafiq liijma', ndani yake muna mengi ambayo yanaafikiana na ijma' ya Waislamu. Wa fihi ma fihi nizaa baina ahli sunna, na ndani yake mna yale ambayo yana utata baina ya ahli sunna na Shia. Falaisa alghalibu fi ma yanquluna au an haulai Imma min masaili shari'i alkidhbu, sio mengi katika yale wanaonukuu kwa maimamu wao kwamba ni ya uongo. Ibn Teymiah kusudia kwamba mengi ni ya kweli, mengi ya hayo wanayonukuu maulama wa Kishia kutoka na maimamu Ahlul Bait alayhi salam ni ya kweli. Waambie tena Ibn Teymiah, naam, bal alghalibu alayhi sidq, lakini mengi yao ni kweli. Wa fi ma huwa kidhbu, ndani yake huko uongo, khataan, kwa makosa, au amda, au mara nyingine kwa makusudi, bila shaka. Wa aqwaluhum ka aqwali nudharaihim min a'immati almuslimin, na fatwa zao hawa mashia na kauli zao ni sawa sawa na zile za maimamu wengine wa Kiislamu. Naam, hayo ndio maneno ya Ibn Teymiah. Kwa hivyo kama kuna yule mtu ambaye bado asema kwamba mashia hawafuati Ahlul Bait alayhi salam, mtu huyo ende akapige magoti akasome na aache kufungua mdomo wake katika kumbi hizi, na ajijue kwamba yeye hakusoma, awe na adabu katika kumbi hizi. Kama kitu hakijui basi bora aulize ili ajibiwe, na tunaamini kwamba haki lazima ifatane na dalili iliyokuwa sahihi. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.